Serikali inawahimiza wakulima nchini kutumia mpango wa mbolea ya bei nafuu kuimarisha kilimo huku ikitaka serikali za kaunti kuweka mabohari ya kutosha kuhifadhi mbolea hiyo. Akizungumza bandarini Mombasa wakati wa kupokea tani 45,000 za mbolea hiyo, Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amesema kuwa kupitia mpango wa huo wa bei ya unga huenda ikapungua humu nchini na hivyo kuwataka wakulima kujizatiti kusaidia serikali kukabiliana na kupanda kwa gharama ya maisha. Aidha, waziri huyo amesema kuwa serikali imeanzisha mpango wa kuhakikisha kuwa mbolea ya bei nafuu kwa wakulima wa mahindi inaanza kusambazwa kuanzia mapema mwaka ujao.
Through our people getting back to the farms. And President William Ruto has pronounced himself a number of times. His core business is to support production, is to subsidize production by way of ensuring that the costs of inputs are come down so that our farmers are able to access them cheaply. Because yesterday we concluded the evaluation of tender for supply of other types of fertilizers for maize, for potatoes, planting and top dressing within the ministry. We are telling our farmers, please, by the time we are getting to mid-February, there will be sufficient fertilizer now for the second planting season.